Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, ndugu zangu Waislamu, nimewasalimia kwa amani na upendo, lakini pia niwasalimie na Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Wakubwa shikamoni, wadogo marahaba. Vijana wenzangu, habari zenu? Jamani, mi labda nipende kuzungumza au kutoa salamu za pole kwa ndugu zetu Yanga. Jamani, Yanga poleni sana, poleni sana, poleni sana kwa jinsi ilivyo Yanga. Leo hii Yanga kufungwa, aisee, inasikitisha sana, inasikitisha. Yaani Yanga kufungwa kwa kweli inasikitisha sana, inatia huruma, kwa sababu mimi sikutegemea kabisa kama Yanga watafungwa. Wajua Yanga iko vizuri sana, lakini kile kitendo cha Yanga kushindwa imekuwa huzuni sana kwa mashabiki, imekuwa huzuni sana kupita kiasi. Yaani kuna wengine wameumwa vichwa, vichwa vimewapasuka, nakwambia vinauma, mapresha, wakameza na dawa. Aisee, poleni sana. Lakini watani, hivi ilikuwaje mpaka mkafungwa? Mimi nashangaa, unajua, kwa sababu the way Yanga nyinyi mlivyo. Sasa basi, bora hata wachezaji baba au mashabiki baba au mashabiki au watani zetu, aha, wanatamba mpaka wanatamba tena. Oh, si hatufungwi. Kwa mchezo gani sio kutufunga? Kwanza tunacheza nani mpaka sisi tuwafunge? Sisi tunawafunga. Hivi au wanaocheza na sisi wanaanzaje, yani wanaanzaje kutufunga? Mwamini nikajinyamazia zangu kimya, nikasema haya. Kidogo eti Yanga kafungwa. Yaani kwanza hata mimi mwenyewe siamini katika macho yangu. Yaani siamini kabisa. Jamani, jamani Yanga, ilikuwaje jamani? Mnatia huruma. Poleni watani jamani, ndio mchezo huo. Mchezo hauhitaji hasira, mchezo watakiwa ucheze taratibu bila hasira. Msiwe na hasira. Nasi tuwafunga lakini hatuongei chochote, hatujilambi. Bwana basi. Kuna jirani yangu mmoja hivi jana alidata full pressure. Mimi nikamtafutia Panadol nikampa na maji. Tukawa tumeganda bwana, tunamwangalia hali yake, maana hii hali ilikuwa mbaya. Kwa kweli Yanga mmezalilisha sana washabiki wenu. Yaani washabiki wenu wamezalilika mno, wamezalilika kupita kiasi. Jitahidini jamani, huo ndio mchezo. Alafu mmecheza na wanaume sasa. Aisee, hongereni jamani, mmewafunga Yanga. Sisi kama watani wa Yanga tumefurahi sana. Yaani kwa kweli tuna furaha, tunawapa tu nguvu watani zetu Yanga wasiumie. Huo ndio mchezo. Mchezo hauhitaji hasira. Yaani kama ningekuwa na uwezo wa kumuona yule ambaye alifunga goli kuwafunga nyinyi Yanga, ningempa zawadi. Lakini sio mbaya, tuseme insha Allah. Mimi zawadi yangu kwa yule ambaye amefunga goli kuwafunga nyinyi watani zangu Yanga, zawadi yangu ni hiyo moja. Kila ninaposwali saa 7 naenda kusali, basi nitamwombea dua kwa Allah amzidishie, amuongezee nguvu, ampe baraka, ampe neema, awe na high skills ya kuendelea kuwafunga Yanga, kuwafunga mpaka awafunge tena. Kwa hiyo nitakuwa namuombea hiyo, na imani ni zawadi kubwa sana kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Azidi kumweka kuwa na afya njema. Jamani watani, poleni sana. Yanga, poleni. Huo ndo mchezo jamani. Msinune, msikasirike. Kuna wengine jana wamenuna hawakula. Wamenuna kwamba wamenuna mpaka wake zao. Mwingine hata rafiki, urafiki ulo ukaisha. Akaingia zake ndani mapema. Sasa basi, leo sasa wengine tutakutana zetu madrasa, sidhani kama madrasa watakuja. Kwa ile hali ambayo wameipata jana. Nahisi hata hizo nguvu za madrasa zenyewe pia watakuwa watu hawana. Kwa kweli mimi niwaombee watani zangu, niwaombee afya njema, muendelee kuwa na afya, muendelee kupiga kazi, huo ndo mpira, ili kusudi uko mbele tunapoelekea mambo yawe ng'ari ng'ari. Yanga mwatia huruma,